Haleluya! Bouncer huyu anaongea nini? Lakini nataka nikwambie, gym yoyote, mazoezi yoyote yatakufanya utishe watu wachache sana na uvitishe vichache sana, lakini wabibi watakufanya wanavyotaka pamoja na msuli wako. Wachawi watakufanya wanavyotaka pamoja na msuli wako. Kuna maisha ambayo yanaitwa kwamba ukifanya mazoezi sijui haumwi. Ndugu, ibada ndiyo jimu ya kweli. Fanya mazoezi utakavyofanya, malaria zitakufanya zinachotaka. Fanya mazoezi utakavyofanya, magonjwa yatakufanya yanachotaka. Haleluya! Kwa sababu posho za shetani unayemtumikia na marupurupu yake ndio hayo magonjwa. Posho na marupurupu yake ndio moyo kusikia vibaya. Pasha unavyopasha, lakini bado tisha unavyotisha, bado utajikuta kama una ndoa, ndoa haiendi sawa sawa.
Kweli.
Msuli unao, lakini ndoa haiendi sawa sawa. Msuli unao, lakini magonjwa yanashinda kwenye mwili wako na kwenye maisha yako. Msuli unao, lakini unakabwa usiku. Wewe na msuli wako unakabwa usiku. Wewe na msuli wako asubuhi ama usiku unaota ndoto za zinaa na unaamka asubuhi na kuta kweli umezini, lakini umezini na kitu ambacho ukijui. Bwana Yesu asifiwe. Wajikuta umezini, yale maisha ni machafu, ni mabaya, hayaogopi unakwenda gym, unafanya mazoezi ya aina gani. Utakuwa na msuli, lakini kila anayeweza ama mamlaka kadha wa kadha zinazokuwa juu yako zinaweza zisitetemeke, kwa sababu wanaweza kukuogopa ukiwa na msuli, wanaweza kuogopa ukiwa na msuli. Bwana sasa ni watu fulani hawa wa sokoni, wa barabarani, lakini serikali haiwezi kukuogopa, mawaziri hawezi kukuogopa, na hata mtaani tu watu kwa ujumla wao, wenyekiti wa mitaa, watendaji wa kata, mabalozi hawezi kukuogopa, kwa sababu najua una msuli wa kupiga, lakini wao wana sheria ya kukupiga, wanaweza kukufanya chochote.
Amen. Kweli.
Unaweza ukawa unaenda gym ukawa na msuli wa kutisha baadhi ya watu, tena wachache, lakini nataka nikwambie ibada ndiyo gym ya kweli.
Amen.
Baada ya ibada una uwezo wa kuvitisha vyote, unao uwezo wa kuwatisha wote, yakiwemo magonjwa, unao uwezo wa kuvitisha. Tunakaa sana kwenye ibada. Haleluya.
Amen.
Tunakaa sana kwenye ibada kwa sababu ni gym. Gym sio mahali patamu. Gym sio unapoinua vile vyuma unasikia vizuri. Kwa hiyo ukiulizwa kwa nini kikosi kazi wanakaa sana siku ya Jumapili kwenye ibada, una wajibu, kwa sababu kwao ibada ndio gym.
Kweli, kweli, kweli. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiulizwa kwa nini kikosi kazi wanakaa sana kwenye ibada au kwa nini mnakaa sana kwenye ibada, waambie kwetu ibada ndiyo gym. Tukishakaa muda wa kutosha kwenye ibada, chochote kitakachotokea mbele yetu hakiwezi kuyumbisha miili yetu, hakiwezi kuyumbisha fahamu zetu, hakiwezi kuyumbisha chochote kwenye maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Hakiwezi kuyumbisha mustakabali wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ibada ukizifanya sawa sawa, sikwambii zinakuwa tamu, zinakuwa tamu kwa sisi ambao tumeshazoezwa, tumeshaona utamu wake, tumeshaona faida zake nyingi. Lakini kwa wengi wenu mtahudhuria hizi ibada kama gym, yaani mahali utakuwa unakimbia tu, umechoka, lakini unawinda kwamba nimesikia ama nimeona watu hawa kwa kufanya ibada wanavyofanya Nimeona sura zao zimebadilika. Kwa kufanya ibada wanazofanya, nimeona magonjwa kwenye miili yao yametoweka. Nimeona kwa kufanya ibada kama wanavyofanya, mioyo kwenda mbio haiendi mbio tena. Nimeona kwa ibada wanazofanya, safari za hospitali ambazo ni za kawaida wao hazipo tena. Kwa ibada wanazozifanya, wana sauti ya kutamka kwenye maeneo mengi, na maneno yao yanaheshimiwa na wakuu na wasomi na matajiri na watu wa kila namna. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikae ibadani, mwambie jirani yako usikae ibadani.
Usikae ibadani kwa sababu Kwa sababu kaa kwenye ibada kwa sababu ni gym, kwa sababu ni gym.
kwa sababu pamenoga, kwa sababu pananoga. Kaa kwenye ibada kwa sababu ni gym, kwa sababu ni gym, Hapa ni gym,
Hapa ni gym.
Bwana asifiwe. Kaa kwenye ibada kwa sababu ni gym. Huendi gym, wengine hawaendi kwa sababu hawana pesa, lakini wengi hamwendi kwa sababu ni taabu, kwa sababu ni masumbufu. Kuna viungo vinauma, kuna viungo vinauma unapokwenda. Unajua gym sio lazima uende kule utakakolipia. Unaweza hata wewe mwenyewe ukachukua malimu ya magari ukaweka nyumbani kwako,
Kweli.
Ukawa unainua yale malimu ya magari, ukatafuta vyuma gereji, ukawa unainua, ukatafuta kimlima sehemu fulani, ukawa unaruka kichura, ukawa unapandisha na kushuka kwenye kile kimlima, unapandisha kwa sababu unachokifanya tu unataka kujikeep fit, mwili wako uwe sawa sawa. Lakini haukimbii kimbii vile mpaka utakapokuja kuwa na kisukari. Haukimbii kimbii vile kwa sababu unaona maumivu yote haya ya nini? Wenzio wanapata maumivu hayo kwa sababu wanataka waepuke walichoambiwa magonjwa. Lakini nataka nikwambie, jibu ya aina yoyote haina jibu la aina yoyote kwenye maisha yako. Mazoezi ya aina yoyote hayana jibu la aina yoyote kwenye maisha yako. Hayaondoi chochote, hayapunguzi chochote. Kila taabu inayompata yoyote itakupata, kwa sababu shetani unayemtumikia, unayekaa mchana kama hivi, inawezekana natamani uwahi kuondoka ukaangalie filamu, ukaangalie mpira, ukamseme ndugu yako, mkamseme ndugu yenu, umtembelee ndugu yako. Shetani unayemtumikia na kumpenda hivyo, yeye hana mshahara mwingine. Mshahara wake ni vidonda vya tumbo, mshahara wake ni miguu kuwaka moto, mshahara wake ni vichwa kuuma, mshahara wake ni kukabwa usiku, mshahara wake ni mashaka na hofu na kuchanganyikiwa na kuishi maisha ambayo hujui kesho yako itakuwaje. Mshahara wake ni kudharauliwa, mshahara wake ni kupuuzwa, mshahara wake ni kuchukuliwa kitu cha ovyo. Hata ukiwa na pesa utaheshimika na watu wachache uliowazidi pesa, lakini wengi watakudharau, watakao kuzidi watakudharau, na hata wakati mwingine hata uliowazidi watatafuta kukudhuru na wataweza kukudhuru. Lakini iko jimu ninayokuhubiria mchana wa leo ambayo maandiko yanasema, naye ni nani atakayewadhuru mkiwa na juhudi katika kutenda mema? Hii jimu tunayoshughulika nayo hapa ni kitu kinachokufanya kisiweko chochote cha kukufanya chochote cha kukuumiza kwa namna yoyote. Haleluya, haleluya. Hii ni jimu inayokufanya uwe juu ya vyote, uwe juu ya wote. Ibada ni maumivu. Kukaa kanisani ni kitu ambacho hautakipenda, na wengi mtakuja leo hautakuja tena, lakini nataka nikwambie umekimbia gym. Najua unakaa njaa inakuuma, ni gym, ni gym. Siku za mwanzo hizo sema, hebu nunua hata juisi, nunua hata juisi, nunua andazi. Afadhali usitoe sadaka, lakini nunua andazi, nunua juisi, ukae muda wa kutosha kwenye gym. Lakini najua bado utasema lile kanisa wana mateso, lile kanisa hawajali haki za binadamu, wanatukalisha muda mrefu. Ndugu, hatukai muda mrefu kwa sababu ni kanisa kama makanisa unayojua. Tunakaa muda mrefu kwa sababu hii ni gym. Mwambie jirani yako tunakaa muda mrefu kwa sababu hii ni gym.
Gym. Haleluya. Utawahi kuondoka, utakwenda mahali ambapo utaona mwili unataka nilale kitandani, mwili unataka niangalie mpira, mwili unataka niangalie TV, mwili unataka niangalie filamu. Lakini tutakutana baada ya siku mbili tatu, utaona wenzio tunakatisha katikati ya homa, katikati ya malaria, katikati ya magonjwa na hatari na misongo ya mawazo ya kila namna. Basi wewe unavuta mwendo taratibu, mwendo taratibu, ujue yale ni matokeo ya kuwahi kutoka jimu. Ibada ndiyo jimu ya kweli. Haleluya, Bwana asifiwe. Unajua, kama ulivyokuwa na uhuru wa kuja kanisani, una uhuru wa kutoka saa unayotaka, lakini unatoka kwenye eneo ambalo lingebadilisha kabisa historia yako. Unatoka kwenye eneo ambalo lingekutoa kabisa kwenye unyonge wa aina yoyote. Unatoka na kuwahi kutoka kwenye eneo ambalo lingebadilisha kabisa jina lako. Unakimbia kwenye eneo ambalo lingekuweka juu ya vyote vilivyokuweka chini, kwa sababu leo hii wewe una jeuri ya kukataa na kuona kesho kutakucha ukiwa salama. Unajua lolote laweza kutokea, lakini nataka nikwambie, ukifanya ibada ambazo ndio jimu ya kweli, utakuwa na uhakika ya kwamba mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako, ila kwa macho yako utayaona malipo ya wasio haki, na mabaya ambayo hayatakupata wewe yatawapata waovu kwa niaba yako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mara kadhaa nimehubiri, nimesema tunafanya ibada kwa muda mrefu, tunaomba bila utaratibu, tunaomba kwa muda mrefu mara kwa mara, ni kwa sababu tunataka kuepuka namna yoyote ya madhara ama kuumia moyo. Haleluya. Hili ni moja ya kanisa ambayo hatuamini iwe ndoa kukuumiza moyo, hatuamini maisha kukuumiza moyo.